Na kuna hitaji la dharura la kuimarisha mifumo ya uwekezaji barani Afrika ili kufungua fursa za ukuaji wa muda mrefu na unaojitegemea. Ujumbe huu uliibuka wakati wa ufunguzi wa mkutano wa uwekezaji wa bara Afrika wa mwaka 2025 uliofanyika jijini Nairobi, ambapo viongozi wa fedha na sera kutoka kote barani walikusanyika. Walitoa wito wa kuimarishwa kwa ushirikiano wa kimataifa na kuendeleza mifumo ya ufadhili inayoongozwa na Waafrika ili kupunguza utegemezi wa ufadhili wa nje. Katibu Mkuu wa Udumishaji wa Uwekezaji Abubakar Hassan anatoa wito wa kuondolewa kwa vikwazo vinavyokwamisha mtiririko wa fedha humu nchini.
Strengthening at the COMESA region. We are also strengthening it at a tripartite free trade area where we have COMESA, we have EAC, and we have the other one in the West, so that we can combine them to become a common market for whoever produces in Kenya. But most importantly, the president is championing the operationalization of the Africa Free Continental Trade Area, so that we can have a market of 1.4 billion people with a 3.4 trillion GDP.
We have adequate capital in Africa. The issue is being able to mobilize it. And to mobilize that capital requires us to start paying attention not only to the numbers. So, for example, we've mentioned the fact that there's more than $700 billion of pension funding across Africa. So we need to start seeing this funding going into investments, infrastructure, projects, investment into businesses, and not just currently seated mostly in financial assets.